Ni Mwale Saa Moja na Mariam Kendi.
Naam, hujambo mpenzi mtazamaji popote ulipo, ni matumaini yangu kwamba umzima na ubuheri wa afya. Karibu katika taarifa. Mimi nafahamika kama Mariam Kendi, ananisaidia kwa lugha ya ishara si mwingine bali ni Binaomi Matu. Tutangulize na vidokezo. Mgomo wa wahadhiri waingia siku 22, wanafunzi wa chuo kikuu cha Pwani wakitishia kuandamana iwapo wahadhiri hawatalipwa.
We want to give an ultimatum to one CS Ogamba that failure to pay the lecturers within an ultimatum of 48 hours. We are going to shut down the streets and we are going to shut down the and we will not care.
Wakazi wa kijiji cha Muhakaini walazimika kukarabati barabara baada ya usafiri kutatizika kufuatia mvua inayoendelea kunyesha.
Hapa tumesimama hapa palikuwa na shimo kubwa sana, na sasa tunaonelea ni vizuri sisi kujitolea pesa yetu ya mfuko kwa sababu serikali imetusahau kabisa kabisa.
Na mwanamume mmoja Bungoma fariki alipokuwa mahakamani akisubiri mahakama kukata kesi ya shamba. Mtazamaji, hizi ndizo taarifa ambazo zimekuwa zikigonga vichwa vya habari mchana kutwa. Wanafunzi wa chuo kikuu cha Pwani mjini Kilifi wametoa makataa ya masaa 48 kwa serikali kuu kuwalipa wahadhiri wa vyuo vikuu nchini, la sivyo wataandamana. Wakizungumza mjini Kilifi, wanafunzi hao wamewataka wanafunzi wengine katika vyuo vingine nchini kuunga mkono na kuandaa maandamano ili kuishinikiza serikali kuwalipa wahadhiri wa vyuo vikuu nchini. Tazama.
Comrades power! Comrades power! Comrades! Comrades! It is either now or never! It is either now or never! By name, I'm Owera Valentine, student leader at Pwani University. We want to give an ultimatum to one CS Ogamba that failure to pay the lecturers within an ultimatum of 48 hours. We are going to shut down the streets and we are going to shut down the and we will not care. And for this, I want to call all the student leaders across the country to join us in this Comrades power.
Kama wanafunzi, hii strike imetu affect sana sababu saa hii wanafunzi kama first years hawaja join na wame join but hawaja attend classes kwa sababu lecturers wako strike na fee tumelipa.
Na fee tunalipa, na fee tunalipa.
Sasa wazazi wetu wanalipa fee lakini government haitaki kulipa salary. Sasa sisi kama wanafunzi sasa tunataka kujoin the lecturers ili government ilipe fee ya salary ya walimu.
I want to talk to the government. They are discussing us as students, seeing us as minority. They don't want to pay the dons, who are very important pillars in our country. I want to tell the government to pay the dons, and then we students will get back to classes with immediate effect. Comrades, power. If they joke with us, we shall meet in the realms of politics, and we shall show them that we are not minority in this country. Comrades, Ria.
As the first years we have been affected. Since from class 8 we were affected by corona, from 4 we were affected by floods. But this one can be managed by the government. Comrades power! Power! Comrades viva! Viva! Therefore, I'm calling upon President William Ruto together with the CS Ogamba to meditate upon themselves so that this matter can be resolved. Comrades power! Power! As freshmen, we are expecting a lot from the university and we have been denied this because of don't strike. Comrades power! Power!
Na mtazamaji, huku haya yakijiri, wakazi wa kijiji cha Mahakaini katika wadi ya Shamata katika kaunti ya Nyandarua ambao wamekuwa wakikabiliana na barabara mbaya wamejitokeza kufanya ukarabati. Wakazi hao wamezindua mpango wao wenyewe wa kukarabati sehemu mbovu za barabara ya maili 4 Shamata ili kurahisisha usafiri. Hii ni licha ya serikali kutoa zabuni kwa mwanakandarasi ambaye anatazamiwa kuboresha barabara ya lami, lakini kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha kazi za ujenzi bado hazijaanza.
Kwa miaka mingi wakazi wa kijiji cha Mohakaini katika wadi ya Shamata kaunti ya Nyandarua wamekuwa wakikabiliana na barabara mbovu haswa nyakati za mvua. Baada ya kungoja msaada wa serikali kwa muda mrefu bila mafanikio, wameamua kuchukua hatua wenyewe kwa kuzindua mpango wa kijamii kwa kuboresha sehemu mbaya zaidi za barabara ya maili 4 Shamata kwa kutumia rasilimali zao binafsi.
Na sasa tunaonelea ni vizuri sisi kujitolea pesa yetu ya mfuko kwa sababu serikali imetusahau kabisa kabisa.
Nimekuja hapa kwa sababu ya hizi barabara zetu ambazo zimeharibika kabisa. Wamama wanazalia hapa na tuko na viongozi ambao walichaguliwa na watu wa hapa Shamata.
Wakiongozwa na wakazi wa eneo hilo, wanakijiji hao wamejitolea kuboresha barabara inayowezesha kufika masokoni, mashuleni na katika vituo vya afya. Wanasema hali mbaya ya barabara imeathiri vibaya biashara za eneo hilo, kuongeza gharama za usafiri na kutenga familia hasa wakati wa mvua kubwa.
Iko shida sana. Kwanza kuna kamlima pale kunaitwa kwa Rokela, iko hapo, wakati kumenyesha hakuna gari inapita hapo. Na ukitoka Daragwa ukiingia njia hii ya forest ya kwenda kwa Wanyoike, ukikuja Shamata, hiyo hapo forest nao iko shida sana. Hiyo shida ingine ni njia ya Pesi kutoka Geterero kuja Shamata, ukienda kuja Shamata iko shida sana. Kwa hivyo
Hatua yao imekuja wakati ambapo serikali tayari imetoa kandarasi kwa mkandarasi atakayeboresha barabara hiyo kuwa ya lami. Hata hivyo, kwa sasa wakazi wa Makueni wanaendelea kutegemea umoja na moyo wa kujitolea ili kurejesha barabara ambazo zimepuuzwa kwa muda mrefu, wakiwa na matumaini kwamba muda si mrefu barabara yao itaboreshwa na kuwa ya lami badala ya matope yaliyowaumiza kwa muda mrefu.
Waeke lami ama watujengee barabara mzuri, juu anatuambia hiyo kilomita chache ilibaki itawekwa lami. Sasa tumegojea, tumechoka. Sasa tumegojea kwa kama ile ili kama miezi kama ngapi? Kama 3 sasa. Walienda wakafikisha pale, sasa wameshindwa kuimaliza.
Nikiripotia runinga ya Mwangaza, jina langu ni Evelyn Wangari.
Naam, asante sana Evelyn Wangari kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, tuangazie masuala mengine ambako serikali imetangaza mipango ya kuzindua jukwaa la kwanza la mitandaoni la kuuza mazao ya wakulima wa kahawa nchini ili kuwaondoa wafanyabiashara wanaowanyanyasa wakulima. Serikali iliripoti kwamba mpango huu unalenga kuleta uwazi na ufanisi katika biashara ya kahawa na kuhakikisha wakulima wanapata thamani ya haki ya mazao yao. Wakati huo huo, serikali ilionya kuchukua hatua kali dhidi ya watu binafsi na makampuni ambayo yamekuwa yakiwanyima wakulima wa kahawa mapato yao.
If the mindset that we're going Rome with is that mindset where we are discussing coffee with the view of increasing our farmer earnings. If we don't succeed in Rome, in adding the earnings of our farmer, we will have failed in Rome.
We are also modernizing our milling facilities at KPCU, and already we have the support of the development partners, and we have an estimate of about 2.5 billion to modernize new KPCU. We are discouraging cooperatives to venture into milling because it's an expensive exercise. But this exercise, we leave it to new KPCU or private sector because of the seasonality of coffee itself. You find that they invest a lot of money in this particular area, and the machines are 9 months idle because they are waiting for the other system. So we have emphasized that new KPCU, being a government agency, takes up this particular responsibility.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo na meza mati, usiende mbali kwa anarejea na taarifa zaidi baada ya mapumziko haya mafupi. Endelea kutazama.
MwangazaTv, tumaini lako.
In a world driven by innovation, the right skills can open doors you never imagined. At Jewel Technical College, get the skills for today's fastest growing fields. We provide hands-on training in the most in-demand technical fields. Whether your passion lies in technology, engineering, or media, we have a program designed to equip you with the practical skills employers are actively seeking. From healthcare, foreign languages, cosmetology, hospitality, to the art of a professional barista, we give you the expert training that gets you the job. You learn in a supportive and dynamic environment, guided by experienced industry professionals dedicated to your success. Jewel Technical College is your launching pad to a successful career. We offer a diverse range of certificate and diploma programs, all tailored to meet the evolving demands of today's competitive job market. We are located at Roysambu Roundabout, Jewel Complex, 6th floor next to TRM. Call us today on 0701 300071 or visit our website at www.jewelcollege.ac.ke for more information. Jewel Technical College, the fear of the Lord is the beginning of wisdom.
Ukitaka mali safi kuja Kemuma. CCTV utapata Kemuma. Mulika mwizi. Electric fence utapata Kemuma. Automatic gate utapata Kemuma. Fire system, alarm system, fingerprint hapa, automatic gate. Mali safi. Kila kitu ya security ni Kemuma. Tumetambulika Kenya nzima Kemuma. Twende nalo. Twende nalo. Njoo nami. Twende Kemuma. Vitu ni fresh. Mali yote fresh. Hapana deal na mtumba. Kila kitu ni fresh. Ukitaka mali safi, njoo nami twende Kemuma Engineering System. Kwa security tuko fiti, hatuna competition, wanajua tuko fiti. Suka Kemuma.
Kemuma Engineering Systems. We mind your security.
Usipitwe na vipindi uvipendavyo katika runinga ya Mwangaza. Unaweza kutufuata na kuzungumza nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook, like and share. Ukurasa wetu wa runinga ya Mwangaza, tufuate kupitia Instagram @MwangazaTV Kenya, Twitter @MwangazaTV, mtandao wa TikTok @MwangazaTV, YouTube kupitia Mwangaza TV Kenya. Mwangaza TV, tumaini lako.
Have you subscribed to our YouTube channel? If not, this is how. Go to YouTube, search for Mwangaza TV Kenya. Select Mwangaza TV Kenya YouTube account. On your right hand side, click that subscribe button and don't forget to hit the notification bell to ensure every time we update our content, you are on the know. Mwangaza TV Kenya, new and inspiring content every
Unatazama Mwangaza TV, tumaini lako.
Mtazamaji wangu, nizidi kukupasha.
Mwanaume mmoja aliaga dunia katika mahakama ya Bungoma alipokuwa anasubiri kuhudhuria kesi yake katika mahakama ya mazingira na ardhi. Akithibitisha kisa hicho, kinara wa polisi eneo la Bungoma William Salama alisema kuwa marehemu aliyetambuliwa kama Jotham Wakubuya aliyekuwa na umri wa miaka 75 alifika kuhudhuria kesi inayohusisha shamba na alikuwa na historia ya ugonjwa wa moyo. Idara ya mahakama pia imewasilisha taarifa kuhusiana na tukio hilo kupitia msemaji wa idara ya mahakama, huku mwili wa mwenda zake ukihifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Bungoma. Na kwingineko ni kwamba wadau wa utalii nchini Kenya na bara la Afrika kwa ujumla wametakiwa kukumbatia mwelekeo mpya wa utalii ili kuvutia watalii. Haya yalijitokeza wakati wa kongamano la siku tatu la utalii la Essence of Africa 2025 ambalo liliwaleta pamoja viongozi na watalii mbalimbali.
I think it's important to recognize that we have to start working with this younger generation that's going to be traveling now, that will come and stay longer. Longer because a lot of them work unplugged. They're not working in brick and mortar offices anymore. They're working virtually. And they love to come and be just like they're going to Portugal and hanging out for 2 months and working from Portugal. Why not come here? Why not come to a beautiful place like Malindi and have a nice apartment and work here, meet the local people, learn how to cook the local food, and do your job as well. So I'm excited to be able to be here today with the travel trade and talk about some of the new trends. And I also feel that the forward bookings are a lot closer now with that generation. They're not booking 2 years out. They decide that they want to go. Within 3 to 5 months, they're going. And they're going to tell their friends about it. They're going to Instagram. They're going to, WhatsApp. They're going to do a lot of their own advertising about the product. So I think there's a lot to offer, and hopefully we can encourage more of the suppliers to look at that younger market and perhaps not look at the fact that they are not going to stay in a luxury, luxury lodge, not because they don't want to spend the money, but because they want a more intimate experience. They want to feel that they're really in Africa. And of course, they might graduate to that very expensive lodge, but they'll stay longer and they'll spend more money. They'll buy the artifacts, they'll buy baskets from the local people, they'll buy artwork because they decorate their homes and they bring gifts back to their friends. So I certainly think there's a lot more to explore.
But today I can say that Latin America and Mexico are more and more putting Africa as in their top 5 destinations to travel to. Africa is becoming a very important honeymoon destination.
Wazazi wa watoto walio na hali ya cerebral palsy katika eneo la Elgeyo Marakwet wamejiendeleza kwa kutumia teknolojia ili kujinufaisha. Akizungumza wakati wa hafla ya uhamasishaji kuhusu ugonjwa huo huko Iten katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, Janet Kiprotich ambaye ni mama wa mtoto mwenye hali hiyo alisema kuwa aliamua kupata ujuzi wa kutosha kupitia ulimwengu wa kidijitali, wito ukitolewa wa kuungana mkono na kusaidia watoto wenye ulemavu huo ili wapate mahitaji yao maalum.
I'm learning online. I've joined this groups online, homeschooling, autism and awareness support. So I try to learn also online and see what other people do outside the world when they have such children. That's what I'm doing. The diet for these children is very complicated. So you really have to buy a variety of food, and sometimes maybe economic challenges can be hard. Two, if you are working, Hiring someone is also very challenging. Three, I think also these children are very sensitive. They fall sick frequently. So there is also something which comes with medication. Apart from maybe the medical cover, sometimes you have to chip in and ensure their health. And the last one also, going for these therapy services, if you have a child who cannot walk, kuweka kwa pikipiki ni shida. If you are not driving, it's also very complicated. So bado mi naona wazazi tu wenye wako na watoto hawatembei wakipata wheelchairs itakuwa rahisi kidogo.
We had a cerebral palsy awareness day. Hii ni siku ambayo tuna wazazi ama watoto ambao wako na ulemavu wa cerebral palsy, we come together, we create awareness on cerebral palsy type of disability and how we can support them. We also bring together the stakeholders and partners so that we can walk this journey of cerebral palsy together. The attendance of today, we have over 200 children and caregivers of children with cerebral palsy. Any caregiver or the parent of a child with cerebral palsy, kwamba mjitokeze, let's be the advocate, let's be the ambassadors ya watoto ili wakaweze kusaidika na serikali.
Na mtazamaji, naona muda umetupa kisogo. Shukrani za dhati kwa kujumuika nasi hadi tamati. Leo kinsida kwa lugha ya kwa ni Bi Naomi Mathu nami nafahamika kama Mariam Kendi, na kwa pamoja tunakutakia usiku mwema. Kwaheri.